Uchungu nimekaa nao muda mrefu, haya maumivu ni ya muda mrefu, siwezi peke yangu. Ndiyo, ni wewe tu ushuke, wewe uliyekufa msalabani kwa ajili yetu, unaweza kunisaidia jioni ya leo. Hitaji msandani, peke yako hautaweza, peke yako hautaweza. Hilo jambo sio jepesi, hilo jambo ni zito. Ndiyo, mpaka kule nyuma, tafakari, tafakari tu, vuta ile taswira, vuta yale maumivu, vuta yale maneno uliyotamkiwa, vuta lile tukio, livute hilo tukio. Hilo tukio limekudhalilisha, limekuaibisha, limekutukanisha, limekufedhehesha, livute. Ndiyo, vuta tu mpaka kule nyuma, vuta tu. Yes. Halafu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimeitika neno lako, wito wako uliousema jioni ya leo kwa neno lako, ya kwamba kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. E Yesu, nimeitika, nataka kusamehewa. Ndiyo maana nimeona sina sababu ya kuzuia msamaha kwa wengine, kwa sababu wewe umesema nisipowasamehe makosa yao, wewe Baba hautanisamehe makosa yangu. Nikiangalia makosa yangu ni makubwa kuliko ya kwao, nifanye nini? Nakuja kwako wewe mwenye rehema, wewe mwenye huruma, nakimbilia kwenye kiti chako cha neema na rehema. E Yesu, nisaidie, nisaidie. Peke yangu sitaweza, wameniumiza, wamenijeruhi, wamenitamkia maneno mabaya, wamenikalia vikao, wamenifedhesha, wamenidhulumu, wamenitamkia maneno mabaya. Jioni ya leo, haijalishi, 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 ninawaleta kwenye msalaba, mahali pa msamaha, nawaleta, nawaleta kwa idadi yao, kwa majina yao. Baba, ingia tena kwenye Wamekutesa ya kutosha, wamefunga hizo baraka, yatosha, yatosha, yatosha. Ndio, ndio, ondoka, ndio, ondoka, ndio, ondoka, ndio, ondoka. Roho ya nyoka, roho ya nyoka, toka. Endelea mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Roho ya nyoka, roho ya kukataliwa imepita kwa sababu umeshindwa kuachilia. Chomoka nyoka, toka, toka ndani yake kwa damu ya mwana-kondoo. Ndio korabashekeremanda, toka, chomoka, achia maisha yake, achia ujana wake, achia ujana wake, achia ujana wake. Hiyo sura ya huyo mwanaume naichomoa, naichomoa. Omba, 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 toka nyoka, toka nyoka, toka nyoka, toka, achia, toka, achia. Fungua maisha yake, fungua maisha yake, fungua maisha yake kwa jina la Yesu. Ndio, mpaka kule nyuma. Wewe samehe, achilia, achilia, achilia. Hey, achilia. Usiombe kistaarabu, usiombe kwa kawaida, usiombe kwa kawaida. Endelea. Kuna mtu unamuona ana pressure, kuna mtu unaona ana pressure, naichomoa hiyo pressure, naichomoa hiyo pressure kwa damu ya mwana kondoo. Ndio, omba, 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 achilia, achilia, ndio, achilia tu, achilia tu. Kuna roho zingine zimepita kwa sababu umeshindwa kuachilia. Ndio, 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 achilia, achilia, samehe, toa uchungu, toa uchungu, ndio, ondoka, toka, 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 ondoka, ndio, ondoka. Roho ya uchungu, roho ya uchungu. Haya, ondoka haraka, ndio, ondoka haraka, ondoka haraka.
Ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Toka chia kwa damu ya Yesu, moto ya damu ya Yesu, raba seke, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, kwa jina la Yesu tunamtenga mtoto aliyoko tumboni na hiyo roho ya uchungu kutoka kwa baba na kwa mama, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mtoto na masikio ya kusikia, tunakutenga mbali na dhambi ya uchungu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu Bwana wa uweza, peke yako tunamsemesha huyu mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jinsi yake tunaikomboa, tunamtoa mbali kwa damu ya Yesu Kristo. Neema ya Kristo ikakae juu ya binti huyu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Peke yako ndio Bwana. Una masikio mtoto ya kusikia, tunakusemesha, tunakutenga mbali, tunaachilia roho ya msamaha ndani ya tumbo. Wewe utakuwa Daudi, wewe utakuwa Abigaili mwenye kujua kusamehe kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kila uchungu uliobeba kutoka kwa mama na kwa baba tunakutenga kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikapite kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu tunatangaza msamaha. Sikiliza mtumishi alivyofundisha. 7 mara 70 maana yake 490. 490 mwaka una siku 365. Ukitoa inabaki 125. Tunatakiwa kusamehe hadi kuuzidi mwaka. Ina maana maisha ya mtu yamejaa msamaha. Ili ufanikiwe lazima ujue kusamehe.